Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amekagua na kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa daraja la JP Magufuli Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3 linalojengwa kuunganisha barabara kuu ya Usagara Sengerema hadi Geita katika Ziwa Victoria, ambapo ameeleza bado sehemu ya mita 2 ili daraja lote liweze kuunganishwa. Ameeleza hayo leo Septemba 17 mkoani Mwanza wakati akikagua ujenzi wa daraja hilo unaoenda sambamba na ujenzi wa barabara unganishi zenye jumla ya kilomita 1.66 upande wa Kigogo na Busisi.
Tuko kwenye ujenzi wa daraja la JP Magufuli hapa Kigongo Busisi. Leo nimetembea kilomita 3 za daraja hili kujionea kazi. Kipindi cha nyuma tulikuwa hatuwezi kutembea kwa sababu ujenzi mkubwa ulikuwa unaendelea, lakini nimejiridhisha kwamba tumebakiza mita 2. Yaani mita 2 manake ni hatua mbili kubwa za miguu, ndicho kipande ambacho kimebaki kutimiza ujenzi wa kilomita 3 za daraja hili la JP Magufuli. Lakini pia kuna barabara za maungio kilomita 1.66 ambazo pia nimezitembelea, ujenzi unaendelea. Nitumie nafasi hii kwa jambo kubwa kama hili, daraja lenye kuja kujenga historia kwa nchi yetu hata kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika. Tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia vision yake ya kazi iendelee, kwa maana ya kuendeleza miradi yote ambayo iliasisiwa kipindi cha awamu ya tano ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka roho yake mahala pema peponi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza miradi mikubwa hii ikiwemo hii daraja la Kigongo Busisi ambapo tumebakiza mita 2 tu kuunganisha daraja, kwa maana ya lami zege itakuwa limemwagwa kwenye kilomita zote 3, na tumejionea ujenzi wa kilomita 1.66 upande wa Kigongo, lakini na upande wa Busisi kazi inaendelea. Hivi majuzi mkandarasi amepokea bilioni 18. Kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili daraja hili likamilike kama ilivyopangwa kufika mwaka huu mwishoni. Sasa zile mita 2 ambazo zimebaki kwa maana ya hatua mbili ni wako wanasuka nondo kama tulivyoona, na kufika mwezi wa 10 mwanzoni zege itakuwa imeshamwagwa. Kwa hiyo sasa tutakuwa tumeingia kwenye stage ya kufanya mambo madogo madogo ya kukamilisha daraja ikiwemo kumwaga lami ili tuanze kulitumia kama ambavyo tuliahidi kufika mwezi Disemba mwishoni daraja hili litakuwa limeshakamilika kwa ajili ya Watanzania kulitumia. Kwa ni jambo kubwa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulisimamia hili. Lakini nipongeze kazi nzuri ambayo imefanywa Regional Manager wa TANROADS mkoa wa Mwanza, Engineer Ambrose na timu yako ya TANROADS, niwapongeze kwa usimamizi. Nimekuwa nikipita mara kwa mara nikiona namna ambavyo mnasimamia vizuri consultant na mkandarasi. Lakini pia niwashukuru consultant kutoka Korea, kazi yako ni nzuri na umenifanya niamini kwamba hata ukimaliza kazi hapa, tukikupa kazi zingine utaweza kusimamia vizuri. Napenda sana consultant ambao wanamsimamia mkandarasi ipasavyo. Kwa hiyo consultant kutoka Korea, kazi yako ni nzuri, unaendelea kumsimamia CCECC ambaye ni contractor wa daraja hili vizuri. Lakini na CCC tukupongeze. Project Manager Lee, ulikuwa unaniambia umejenga madaraja yenye makilomita mengi huko kwenu, lakini tumeona ukisimamia daraja hili kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo na wewe naomba nikupongeze na timu yako. Niwapongeze Watanzania wote ambao mmekuwa sehemu ya huu mradi. Muendelee kuwa wazalendo, kuwa na uchungu wa fedha ambazo Watanzania wenzetu kupitia kodi wanazilipa ili tuweze kujenga daraja hili. Lakini vile vile nimefurahishwa na utaalamu ambao tunaupata hapa. Ameongea hapa mhandisi Majuto, kijana Mtanzania, pamoja na wanadada. Naona Tanzania wako wengi mliojifunza hapa. Tunategemea baada ya daraja hili kukamilika, Tutapunguza utegemezi wa utaalamu kutoka nje. Nyinyi ambao mmepata utaalamu hapa mtaendelea kuisaidia nchi katika majenzi, maana nchi yetu ni nchi inayoendelea, bado mahitaji ya ujenzi wa madaraja na mabarabara ni mengi. Kwa hiyo na nyinyi elimu ambayo mmeipata hapa, matumaini yetu ni kwamba mtatusaidia tupunguze utegemezi kutoka nje. Lakini nitumie nafasi hii kuelekeza kuna bilioni 840 ambazo tumezipata kwa kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kujenga madaraja kwa zile barabara ambazo ziliharibiwa na mvua za El Nino. Na tuko hatua za manunuzi, muda wowote tutakamilisha kupata wakandarasi kwenda kwenye maeneo yote ya mikoa kwa ajili ya kujenga madaraja. Kwa kazi nzuri ambayo tumeona tumefanikiwa katika kujenga utaalamu wa engineers, wahandisi wazawa. Vile vile nielekeze Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi kuhakikisha madaraja ambayo tutayajenga tunawatumia vijana ambao wametoka vyuoni ambao wanahitaji kupata uzoefu kazini kupitia programu ya SIP. Kila daraja kukiwepo na vijana angalau wawili, wakaona hata kama ni wageni wanajenga madaraja au wakandarasi wazawa, kijana huyu graduate engineer akitoka pale anakuwa tayari amepata kitu.
Kwa sasa hivi mradi tumefikia asilimia 90.5 ya utekelezaji na spidi ya ujenzi ni nzuri. Kwa sasa hivi tunajenga kwa kazi usiku na mchana, na sehemu ambayo tumebakia kwenye utekelezaji wa ujenzi kwenye daraja hili ni kati ya mita 3000, tumebakiza mita 2 ambazo ujenzi wake unahitaji teknolojia kubwa kidogo kwa namna ambavyo ya kuunga daraja. Kwa hiyo tunatarajia mwanzoni mwa mwezi wa 10 tunaweza tukaunga daraja, lakini hapo tutakuwa na muda wa kuangalia namna gani daraja linaweza likapata muda wa kuweza kuruhusu magari kupita. Mimi ninashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuwezesha mainjinia wazawa kwa kushiriki kwenye miradi mikubwa ya maendeleo. Binafsi nilianza kwenye ujenzi wa daraja la Kigamboni, nilikuwa kama materials engineer, nilipata uzoefu pale na pia nikaweza kwenda Rwanda kushiriki kwenye ujenzi wa madaraja nchini Rwanda mawili, nikarudi Tanzania ambapo serikali ikawa ina mradi mkubwa huu, nikawa nimeweza kujiunga kwenye ujenzi wa daraja. Hapa nimefanikiwa kupata elimu kubwa. Tumeweza kuwa na teknoloji, tumezipata nyingi kutoka kwa Wachina na tumeshiriki pamoja kwenye ujenzi. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kutupa nafasi wazawa ili tuweze kushiriki kwenye ujenzi wa madaraja mengine na ituamini kwamba tunaweza tukashiriki na kuongoza ujenzi wa madaraja mengine.